Haya bwana, mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Sachita Media TV? Bwana, mimi nipo kitaa hapa. Leo nimekutana na wana hapa, tunataka tutete sasa kuhusu game ya kesho na kesho kutwa, si ndio? Sasa nipo na mdau hapa, yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba. Tumsikilize kidogo. Bwana, mambo vipi?
Poa blaza, vipi inakuwaje?
Kama kawa.
Vipi mishi zinaendaje?
Safi bwana. Jumapili mnacheza, si ndio?
Tunacheza Jumapili.
Sasa unafikiri mnaenda kushinda?
Ushindi kawaida nyumbani lazima. Unajua kwa Mkapa hatoki, lazima tushinde zaidi ya goli 3.
Au sio?
Nakwambia hiyo.
Sasa bwana, game iliyopita mliona kilichofanyika. First half, kipindi cha kwanza mliongoza. Alafu baada ya hapo upepo ukabadilika kipindi cha pili, ndani ya dakika 5 kwa mambo yameharibika kabisa. Unafikiri yale makosa hayatajirudia tena?
Unajua katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kutoa sare. Lakini na kuna matokeo ambayo yanakuwakilisha ukiwa ugenini. Nasikia pale tulikuwa ugenini, lakini ukiangalia safu yetu na timu yetu tumepanga, tulikuwa ni kwa malengo yetu ni kupata ushindi goli moja au draw, lakini matokeo yamebadilika, tumefungwa na kushangaa, lakini ugenini hatuwezi kukataa. Lakini matokeo ambayo wewe tukuja moyo tunaona yako sawa, maana timu inaonyesha uwezo. Hata kama wenzetu walitufunga goli 2, lakini tumepambana tukaonyesha uwezo wetu.
Kwa hiyo mnaenda kushinda.
Tunaenda kushinda.
Okay, sawa bwana, kwa Mkapa mnaenda kushinda, na inasemekana kwamba bwana wale washikaji wameshafika TZ na walifika mapema. Sasa ili kulizoea joto la Tanzania wanafanya mazoezi saa 7 mchana kwa ajili ya kumkabili mnyama Simba.
Yaani sisi tunasemaje, nyumbani ni nyumbani. Wa nyumbani ni wa nyumbani. Yaani unasema kwamba game tumeiweka saa 10, tunafika tunashinda, wale Waarabu hawatoki.
Sawa bwana, mtani anacheza kesho. Mtani anacheza kesho na kama tunavyojua amepoteza michezo miwili, si ndio, katika hayo mashindano. Unafikiri mtani anashinda dhidi ya TP Mazembe kesho?
Mpaka sasa hivi yuko Lubumbashi. Lakini najua kesho kwa Mazembe, Mazembe sidhani kama atatoboa.
Kwa hiyo Mazembe unampa asilimia ngapi?
Ile mechi ya kisasi nampa 100, nampa 100.
Lakini mara ya mwisho sawa bwana, mara ya mwisho kukutana nao bwana Mazembe alichezea, alipigwa.
Yanga atoboi. Unategemea na kikosi bora na timu bora jinsi ilivyokuwa. Maana kipindi TP Mazembe ilikuwa imekuja kidogo. Alafu Yanga ilikuwa ingia kwenye mfumo, ilikuwa ni timu nzuri sana.
Okay,
Na ndio maana walimfunga nyumbani ugenini. Lakini kwa sasa hivi TP Mazembe ukiangalia TP Mazembe msimu ulioisha imeingia nusu finali ya ubingwa.
labda
Ni timu nzuri, lakini ukiangalia hao wenzao waliishia robo. Uwezo tofauti huko pale. Maana Mazembe hata msimu huu amejipanga vizuri. Kwa ushindi wa kesho Yanga sidhani kama wanaweza wakashinda.
tukiangalia msimamo wa kundi lao, Mazembe ana pointi 1, amecheza michezo miwili, amepoteza mmoja, akafungwa mmoja. Lakini Young African amefungwa yote, si ndio?
Haijalishi.
Unafikiri labda ujio wa kocha mpya wa Yanga Lamo unaweza kuonyesha mabadiliko kwa mchezo wa kesho?
Lamo sidhani. Hamna kitu. Ni kipigo tu kinaendelea pale pale. Yaani mtani lazima aumie. Yaani ni kuumia ni umie. Kila siku lazima ataumia.
Kwa mtani lazima aumie.
Anaumia kesho. Maana huyo mwenye moja na huyo mwenye sifuri yani bora. Maana huyo mwenye moja atamani kuongeza 3 au na 4. Lakini huwezi kuniambia kuna sifuri unaweza kupatia pointi 3 kwa mtu, hamna. Tena nyumbani sidhani. Sidhani haitatokea.
Sawa bwana. Sasa swali lingine la mwisho, swali la mwisho kabisa. Mtani wakati anashiriki kwenye mashindano ambayo unashiriki wewe, alifika mpaka finali, si ndio? Unaona akaja akatolewa na USM Alger kwa aggregate.
Hamna.
Sio kwamba alimshinda kwa sababu huku nyumbani alishinda, lakini ugenini ile finali ya mwisho akapata matokeo. Tutegemee nini kwa mnyama Simba? Na yeye ataenda kufika finali au ndo atafikia robo?
Unajua shirikisho. Ukifuatia historia yetu shirikisho.
Utaisha kuongea tu.
Shirikisho kama shirikisho. Ukifuatia historia yetu tumeshafika robo. Lakini kwa jinsi kwa sababu unachokiamini mimi pale, mimi pale finali naua.
Kwa finali lazima.
Finali naua pale.
Bwana mwana Simba huyu kasema yeye finali ni lazima. Jumapili saa 10. Tutakutana. Mtazamaji wa Sachita Media TV, sasa nipo live na mwananchi. Nimetoka kuteta kwa kina kabisa na shabiki kindakindaki wa Simba. Sasa nataka nitete sasa na mwananchi. Bwana, kesho una mechi, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Shabi maarufu kama Dennis.
Maarufu kama Dennis. Bwana Dennis, kesho tunakipiga kule Kongo kule, unafikiri tunashinda?
Ndio tunashinda.
Kwa nini?
Tunashinda kama ile mchezo lazima tumiliki kweli.
Anashinda wale.
Tunashinda.
Na mechi mbili mfululizo.
Mtani kasema kwamba hamtashinda kwa sababu mna rekodi mbovu. Kwanza kwenye grupu mpo wa mwisho. Wewe unasema mnaenda kushinda.
Sawa Sawa, kama tulivyopigwa lakini tuko tujipange ili tupate mchezo.
Kipi kitawafanya mshinde?
Mchezo wetu ni wa muhimu sana kwetu. Maana walikuwa majeruhi wote wameshakuwa vizuri. Kesho na uhakika ushindi tunauchukua.
Kesho mnauchukua.
Ushindi tunauchukua.
Kwa kesho.
Ushindi tunauchukua.
Wewe ni mwananchi Okay.
Kabisa. Ushindi tunachukua.
Nafikiri kitu gani ambacho kitapelekea kesho Yanga ashinde? Na yupo ugenini
Tuambie mfumo wao ukoje? Maana mfumo tunaujua na tumeshaona timu inavyocheza.
Niambie, mambo vipi huko?
Madhaifu yao jinsi yalivyo. Wanatuaminisha ni kwamba ni kitu gani
Kwa hiyo wewe ni MAZEMBE, wewe ni MAZEMBE.
Mimi sio MAZEMBE.
Sawa,
Mimi sio MAZEMBE.
Sisi tunajikubali tutashinda.
Mimi sio MAZEMBE. Mimi ni Mtanzania. Mimi sio MAZEMBE. Wala mimi sio
Simba wote hao wanatujua.
Hao ni maneno tu wanajua.
Sio kuandika.
Na game ngapi hujashinda?
Hayo ni maneno tu, kesho Ni maneno, Ushindi upo.
Hayo ni maneno. Ushindi upo.
Ushindi upo.
Ushindi upo. Sawa. Tukiangalia mifumo ya makocha wote inafanana, si ndio? Wanatumia 4 2 3 1, Kocha wa TP MAZEMBE na kocha wa Young Africans inafanana, si ndio?
Ndio.
Alafu sasa hivi wananchi wanatuaminisha kwamba wanaenda kufanyaje? Wanaenda kushinda.
Sio kuaminisha, si
Kwa uelewa wa wachezaji tulionao.
Hawezi shinda.
Kwa uelewa Kwa uelewa wa wachezaji
Nyumbani anapoteza.
Maana mfumo unaona ni mmoja huo.
tulionao.
Mfumo
Kulinda na kushambulia. Sasa kwamba ni mfumo ukoje?
Ndio tunasema hivi. Kwa uelewa wa wachezaji tulionao.
Mwambie maana
Kwa wachezaji gani Yanga ashinde?
Kwa wachezaji
Maana mfumo sasa hivi ndio ni mfumo wa zamani wa kutumia mawinga.
Labda mashabiki wa Yanga.
Huyu kocha alikuwa sasa hivi anatumia
Tuwaulize wana Simba, wanawajua washindi wetu sisi, wanawajua.
Tuwaulize mashabiki wa Yanga sasa. Labda kwa kesho mngependelea nani aanze kati ya wale mastrike, kwa sababu pale kuna striker, ila Baleke yeye ameanza kwa sababu ya sheria ambazo zipo kwamba kama mchezaji ametolewa kwa mkopo haruhusiwi kucheza, si ndio?
Baleke
Yupo lakini hajaenda kule.
Baleke hajapelekwa kule.
Kati ya Musonda, Mzize na Dube, nafikiri nani atakuja aanze kwa ajili ya kutupatia hayo matokeo?
Pale lazima Mzize ataanze.
Mzize aanze. Kwa hiyo mnamwamini sana Mzize.
Mzize ataanza.
Tunamwamini Mzize kwa sababu anatupa matokeo.
Matokeo gani?
Ukija namba 9 pale, ukija namba 8.
Na kama kesho kama game iliyopita
Anaweka nani namba 8?
Unaona Simba walivyo na pressure.
Mimi nimekuuliza.
Nyumbani tunashinda.
Goli lao la mchongo lile.
Umeanzia na forward. Umeanzia na forward. Namba 9. Kiungo namba 8 unamweka nani pale? Wewe si mshabiki wa Yanga kindakindaki. Hebu naomba nitajie kuona mfulu kikosi hapa. Hapo kesho kinacheza.
Kesho yani kwa mfano sisi tungekupa wale wachezaji wa Yanga. Alafu wewe ndo Lamo
Kuanzia golikipa.
Ungewapanga kina nani waanze ile first 11 ambao unajua kwamba hii hapa ingenipatia matokeo dhidi ya TP MAZEMBE.
Hiyo ni siri ya kambi.
Hajatuambia
Wana Simba
Mtani.
Wachawi, Yanga sasa hivi kwambia mtani sasa hivi amefeli.
Nikwambia first 11 ya timu.
Wataona tu kwenye kikosi
Wewe si mshabiki. Wewe si mshabiki unajua timu yako.
Wewe ngoja tusubirie game kesho, tunashinda kesho.
Tunashinda ushindi.
Vipi kwa mtani, unafikiri atashinda Jumapili?
Atoboi.
Kabisa, nilikuwa live kabisa na mashabiki wa Simba na Yanga ambao tunategemea kesho na kesho kutwa tutakuwa kwenye kazi, si ndio? Na nikwambie kwamba kesho baada ya mchezo tunarudi tena tuangalie, je, mtani katoboa au hajatoboa?
Hakuna
Ndio? Hapo ndo tutajua nani anasema kweli, si ndio? Nikushukuru sana.